Kariakoo tena hamtakiwi. Makamba ndo alikuja kutuambia nyinyi, mimi ndo kama baba yenu mkoa wa Dar es Salaam hapa, ndo mkoa wa mkoa, mimi nishaamua hivyo hapa siwataki, nendeni pale. Kwa hiyo hapa pana maua tukaja kulima tu, kila mtu anajikatia kipande chake, tunaweka mbao, tunapanga biashara. Kweli tulipata wakati mgumu kipindi hicho, lakini sasa hivi.
And Merry Christmas kwako and a Happy New Year kwako mpenzi mtazamaji wa Tuty TV kutoka Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa MK Mzalendo, behind the camera naitwa Kido. Asante kwa kutupa nafasi, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi na wewe waga tunaenjoy kila siku. Kikubwa tu usisahau kusubscribe kwa sababu ya kuendelea kupata taarifa zetu kila siku. Mimi nikutakie tu heri ya Christmas na mwaka mpya. Of course tunafahamu kwamba jiji la Dar es Salaam ndani ya kipindi hiki kidogo linakuwa ni changamfu kutokana na hali jinsi ilivyo. Tunafahamu sasa hivi ni msimu wa sikukuu, tunazungumzia Christmas tarehe 25 Disemba. Of course kwa Wakristo dini yao wanasema kwamba ni kufufuka kwa mwokozi wao Kristo. Hiyo ni dini ya Kikristo, lakini kama tunavyofahamu Disemba hiyo 25 kunakuwa kuna kumbukumbu kubwa sana kuhusiana na sikukuu ya Christmas kwa Wakristo, lakini tukumbuke pia kwamba leo tunaizungumzia Ijumaa Kuu. Kwa Wakristo wanasema waga wali nyama kwa sababu kuadhimisha sikukuu hii ya Christmas, lakini pia tukumbuke baada ya Christmas tunasogeza siku kadhaa tu kwa ajili ya kwenda kufunga mwaka na kwenda kutafuta mwaka mwingine wa maendeleo zaidi. Watu wengi wanasema oh, mwaka huu mambo yakuwa mazuri, mambo yalikuwa ni vile, lakini mimi naamini kwamba kunapokuwa kuna changamoto basi mafanikio huwa yanakuja, na panapokuwa na mafanikio basi changamoto huwa napo pia zinakuja. Sasa leo bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania, mimi niko maeneo ya Karume, Karume jijini Dar es Salaam. Karume hapa kama unavyopata kuona ni eneo maalum kabisa la wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao ndogo ndogo. Mimi nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kupiga nao story na kujua kuna nini mengi zaidi. Hapa mimi namuona mshikaji wangu bwana, ngoja tupige story bwana. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje bwana?
Inawezekana bwana watu wanakujua alafu wanataka wakuone leo unazungumza nini. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Isa.
Unaitwa?
Isa.
Inaonekana ni mfanyabiashara muda mrefu sana hapa.
Ah, so muda mrefu sana.
Yeah. Wewe ni mtu wa wapi sasa?
Eh, so muda. Mimi ni mtu wa hapo hapo Morogoro.
Morogoro.
Eh.
Huu ni msimu wa Christmas, nadhani utakuwa unafahamu pia, lakini wengi sana wafanyabiashara wenzio saizi wako kwao, wako makwao, wako Morogoro, wako na familia. Pengine wewe vipi, mbona nakuona sasa hivi hapa, pengine utamani kwenda kula sikukuu na familia au vipi?
Ah, sisi tunapambana kwanza, bado tupo kwanza. Eh, tunapambana. Tutaenda lakini bado tunapambana kwanza.
Yeah, man.
Eh.
Lakini watu wanatamani kujua sasa msimu wa sikukuu kama wewe mfanyabiashara, je, kwa upande wako imekuwaje ndugu yangu? Unaonaje msimu wa sikukuu na umejipangaje kwa namna moja ama nyingine na kukaribisha mwaka mwingine kwenye mafanikio? Wewe kama mfanyabiashara unaonaje, unakujaje kwako?
Ah, kwa upande wangu mimi siwezi nasemea kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi mwaka huu umekuja kwa ugumu gumu sana.
Kwa nini tena kwa gumu rafiki yangu?
Ah, si kutokana na mazingira.
Mazingira yamekuwaje sasa? Mazingira yamekuwaje?
Mazingira kama hivi, mazingira magumu. Kwa mwaka huu kwa mimi yaani umekuja, yaani mwaka umekuja kwa mgumu sana. Eh, yaani bado.
Lakini kama mwaka umekuja mgumu sana kwako, tunafahamu pengine labda tutakuwa unajipanga sasa kwa ajili ya mashambulizi ndani ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo tuna imani kwamba mwaka unaokuja kidogo tutaona mabadiliko kwako.
Yeah.
Kama mfanya biashara uko vizuri.
Yeah. Eh, uko vizuri eh.
Lakini pia ndani ya hizi siku bwana za sikukuu mmekuwa mkifanya sana biashara mzee. Hilo mbona ulizungumzii? Mbona hela mnaingiza sana nasikia?
Hamna hela.
Yeah?
Hamna hela.
Hamna hela.
Eh, hamna hela.
Bwana poa sana. Mimi nimefurahi sana kupiga story naye, lakini nataka ushare na watu wawili ambao unawafahamu wako Dar es Salaam, mwambie bwana mimi nawatakia ile sikukuu na mwaka mpya.
Ah, namsalimia mwanangu Karimu kutoka Mbagala. Eh.
Mwingine wa mwisho.
Mwingine wa mwisho namsalimia mwanangu Lama pia. Eh, na yeye namtakia ile ya Christmas.
Nyinyi ni vijana taifa la kesho. Hebu mkumbushe kwamba Rama ndugu yangu, sisi ni vijana wa taifa la kesho. Au sio kijana bwana, sio kijana taifa la kesho.
Eh, mimi ni kijana kabisa.
Bwana, poa poa. Poa poa mzazi. Hapa nilipokuambia mpenzi mtazamaji wa Tuty TV, mimi niko maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam, na nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga story tu na watu kujua ni namna gani ambavyo biashara zinakuwa zinakwenda. Je, wanaonaje msimu huu na mwaka mpya pia tunaukaribisha kwa namna gani? Sasa hapa mimi nipo tu kwa ajili ya kupiga story na washikaji. Yaani huko ndo nilipofika ndo napona ni sehemu ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakifanya biashara zao nini msimu huu wa sikukuu, mambo yamekuwa mazuri. Ndugu yangu mpaka anatabasamu hapa, mimi natamani nikuje. Unaitwa nani rafiki?
Kwa jina mimi naitwa Ramadhani.
Ramadhani.
Maarufu kama Ramso hapa mtaani, yani maskani yetu ya biashara.
Yaani maskani hapa Ramso. Kwa nini sana unakuita Ramso hapa maskani? Utakuwa kuna matukio unafanya nini?
Ramso yani Hapana, Ramso amefupisha, ni kifupi, yani kitaalamu kutokana Mimi mwenyewe mtundu mtundu sana.
Mtundu mtundu. Yaani mtundu wa mavazi, mtundu wa
Ya designer sana kwenye nguo yani.
Kwa inaonekana kwamba hapa ni mfanyabiashara muda mrefu sana.
Ya, mimi ni mkongwe hapa, ni mkongwe sana.
Ah, uko vizuri.
Niko vizuri na zaidi ya miaka 10.
Inaonekana uko vizuri sana, umejipanga sasa, inaonekana kwenye mwaka mpya pia. Na Christmas hizi naona umejipanga vizuri mzee.
Of course nimejipanga, ila unajua wakati unabadilika. Kwa mfano kipindi cha Christmas cha nyuma, miaka kadhaa nyuma, yani iliyopita miaka 6-7 nyuma, move ilikuwa kipindi kama hiki, yani kama Christmas kesho unakuta move ya biashara kubwa na wateja wanajitokeza mbalimbali, lakini sasa kutokana hasa zaidi baada ya mfumuko au ugonjwa wa COVID huu, yani umetuathiri kiasi fulani kimfumo wa kibiashara. Kwa hiyo yani Christmas hii imekuwa na utofauti kidogo na Christmas kadhaa ambazo zimepita. Kwa hiyo move imeshuka kwa kifupi, ila tunashukuru riziki tunaendelea kupata. Yeah.
Kwa bila shaka tuamini kwamba mwaka huu unaokuja tunakuja kukuona vingine tena. Natamani nije dukani hapa bwana nikute mashamsham zaidi bwana.
Haya, mwaka unaokuja ni kikubwa dua tu, kikubwa dua tu, tunawakaribisha sana. Na sisi hatuchoki, kazi tunaendelea kuziweka kama unavyoona. Unaona bwana, tunaweka mizigo mikali yani zaidi ya hiyo uliovaa wewe yani.
Bwana
Au zaidi ya hiyo uliovaa mimi mwenyewe. Unaona bwana, kwa hiyo tunawakaribisha sana.
bwana, asante sana, mimi nafurahi kukuona kijana mwenzangu anapambana. Waambie bwana, vijana taifa la kesho.
Bwana, vijana taifa la kesho, tuendelee kupambana tusichoke.
Bwana umeua sana mwanangu, umeua sana. Bwana, huyu ni mshikaji tu ambaye nilikuwa nikipiga naye story. Huyu jamaa bana, ni namna ambavyo anazungumza kwamba huu mwaka bwana ni mwaka wa mabadiliko, mwaka wa kuleta vitu vipya. Kama mwaka ule ambavyo tulikuwa tunaenda kwamba tulikuwa tunaona mambo fulani hivi yalikuwa hayaendi namna gani vipi, lakini mimi nataka nikwambie kwamba mambo yanapokuwa magumu basi wepesi pia huwa unakuja, alafu bado watu wanaendelea kufuta jasho, bado watu wanaendelea kupambana kwamba maisha yanazidi kuendelea. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kupiga story tu na washikaji, waniambie bwana harakati zinakuwaje na vitu kama hivyo, wameupokeaje mwaka huu sasa, kwa sababu huu umekuwa ni mwaka mwingine, mwaka wa mabadiliko, tunakwenda kukata na tunaenda kutengeneza story mpya. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mzima?
Fresh.
Mbona jasho mwanangu hamna, alafu nafuta jasho alafu.
Joto kali blaza. Joto kali.
Watu watamani kujua unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Hemedi. Hemedi ni mfanya biashara au mzee umekuja kufanya mashopping nini?
Mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Ya.
Huu mwaka wa Christmas sasa hivi, alafu tunaenda kukaribisha mwaka mpya pia. Kwanza watu wanavyosema Christmas, unafahamu Christmas nini?
Krismasi ni sikukuu kutamba.
Sikukuu?
Ni sikukuu kujiachia.
Sikukuu furu kujiachia.
Ya.
Hizo harakati bwana zinaendelea kufanyika hapa. Unajua bwana, tulipokuwepo ni sehemu ya soko ile la wafanyabiashara. Kwa hivyo unavyoona hizi ni harakati. Kwa hiyo mwanangu, wewe harakati zako za nguo nini
Ni harakati zangu za kuuza nguo za dukani hapo.
Okay, sikukuu hii imekujaje kwako kwa upande wako, sikukuu ya Christmas?
Ndio hivyo hivyo, Mungu anasaidia na dondoa dondoa tu.
Yeah.
Ya.
Kwa Wakristo bwana wanasema sikukuu ya Christmas ni siku ya kufufuka kwa Kristo, namna ambavyo wanazungumza wao. Kwa upande wako wewe inakaaje sasa sikukuu, biashara zimekwendaje, zimekaaje kwanza?
Ndio kama hivyo, Mungu anasaidia na dondoa dondoa 2000 2000 3000 3000 napata pata. Visenti vinaonekana kidogo.
Visenti vinaonekana.
Ya.
Na mwaka mpya pia tunaukaribisha. Unasemaje mwaka huu?
Umekuja vizuri, umekuja vizuri. Umoja na neema.
Kabisa.
Ya.
Bwana, mimi nafurahi sana nikiona kijana mwenzangu unaendelea kupambana kama hivi, mimi nafurahi na enjoy. Bwana poa bwana, vijana taifa la kesho. Gumza na wafanya biashara wengine wanasema bwana, sikukuu hizi biashara zinafanyika, mambo yanakuwa ni mazuri. Wewe unasemaje mambo yanakuwa sio mazuri rafiki yangu?
Tunakimbiza hivyo hivyo, si unajua ugumu, watu hawana hela mfukoni mzee. Kwa hiyo sasa ndo changamoto, sisi tunategemea watu wawe na vitu mfukoni ili mambo yaende mzee.
Sisi tunatamani kujua wewe ni mtu wapi kwani?
Mimi ni mtu wa Kilimanjaro.
Mtu wa Kilimanjaro. Watu wa Kilimanjaro wengi sana sasa hivi wako majumbani kwao, kwa wanasema wako nyumbani, huko watu wanaenda kula sikukuu, wanaenda kumaliza mwaka. Wewe sasa ndugu yangu, si nimeona hapa huko mwaka vipi? Tunamaliza vipi sasa?
Mwaka naumaliza hivyo hivyo tu kibishi, kwa sababu unatakiwa ukienda Kilimanjaro huo umejiandaa mzee. Hasa kama una vyako mfukoni huo huwezi kwenda Kilimanjaro mzee. Sababu kule ni sehemu ya matumizi tu.
Kitu gani sasa ambacho umekimisi kule nyumbani ambacho unajua bwana mikoa mingine yote hamna bwana, nyumbani nyumbani. Kitu gani ambacho kule umekimisi?
Bana, nyumbani ni nyumbani. Sasa hivi bwana macharari bwana, ndizi bwana, ndizi si unajua tena na mbege ile. Hey, ndo kipindi chake hiki hapa hichi, na mbuzi kwa kwenda mbele. Si unajua tena sisi Wachaga bwana tamaduni zetu nini.
Wachaga kwa na mbege bwana, mbege bwana ndio inakuwa ni kinywaji kizuri sana kule kwenu. Si inakuwa ni kimira, ila watu wanatamani kujua hivi mbege waga inaandaliwaga na nini ile?
Ile inaandaliwa na ndizi, ndizi mbivu nini, si unajua tena ndizi mbivu na ulezi. Baada ya siku tatu ndizi zile zikivundikwa zikiwiva, wanazichemsha, zikichemsha zinavundikwa siku tatu, ulezi unasagwa nini, ndo inatengenezwa mbege.
Yeah. Kwa inawezekana kwamba nawe ulikuwa unafanyaga hiyo biashara au unajua kutengeneza
Ile najua kuitengeneza kwa sababu ni utamaduni wetu ule.
utamaduni wetu watu nyumbani. Bwana, neno moja sasa kwa watu wa nyumbani bwana. Mimi natamani wasalimie hata kwa Kiruga, neno moja kwa watu wa nyumbani bwana.
Bwana, aisee, watu wa nyumbani bwana, nimewamisi, ila ndo hivyo niko
Kwa Kiruga, hebu waambie kwa Kiruga.
Anesindiso womi na waka. Area ya Christmas ngiwa takia area ya Christmas bwana. Hey aise. Lusherekea kwa pamoja. Wose kuchu.
Bwana umetisha sana. Bwana pia kwa upande mwingine hapa naona mzee wangu bwana, mimi natamani msalimia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, hali vipi jamaa?
Salama, habari yako?
Wema kabisa, habari nzuri.
Salama salama bwana. Mimi nimefurahi kuzungumza na wewe, natamani kujua mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Nasolo Ngakinga.
Mohamed Ili jina mbona kama lina story kidogo kwenye ukoo.
Nasolo Ngakinga. Na story jina tu hamna majina, tunajua majina wenyewe story wazee.
Mbona jina zito kabisa hili.
Si hapo ingawa wazee lakini sio sasa hivi.
Wewe ni mzaliwa wapi mzee wangu?
Kilwa, Liwale.
Kilwa. Bwana.
Ndio nimetoka huko.
Sawa. Tumekuona hapa na msimu huu ni wa sikukuu na tumesema leo tujizungumze na wafanyabiashara pia na watu mbalimbali. Tunatamani kujua wewe ni mfanyabiashara au ni mtu tu ambaye pia umekuja kufanya manunuzi siku hii ya sikukuu.
Mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu tu. Tangia soko hili linaanzishwa nipo hapa Karume hapa.
Tangu soko linaanzishwa wewe uko hapa.
Shwari hapa baada ya kutoka Kongo tulitolewa kule na Makamba tukaletwa hapa.
Kwa hiyo inawezekana story ya hii soko mzee wangu kidogo ipo.
Hili soko si ndo anzilishi.
Limeanza mwaka gani hili soko?
Ili mwaka 2002.
2002. Rasmi kabisa limeanza.
Rasmi tulikuwa hapa.
Lilifunguliwa labda na mtu yote wa serikalini au
Ili kufunguliwa labda kufanya rasmi kwa sababu ili alikujengwa. Palikuwa hapa pana maua. Kwa hiyo sisi tulichukuliwa tu kule Kongo tukaambiwa nendeni pale mkagawane vipande mfanye shughuli zenu pale. Hapa Kariakoo tena hamtakiwi. Makamba ndo alikuja kutuambia nyinyi, mimi ndo kama baba yenu mkoa wa Dar es Salaam hapa ndo mkoa, mimi nishaamua hivyo hapa siwataki, nendeni pale. Kwa hiyo hapa pana maua tukaja kulima tu, kila mtu anajikatia kipande chake, tunaweka mbao, tunapanga biashara. Kweli tulipata wakati mgumu kipindi hicho, lakini sasa hivi soko lisha mambo yanakwenda.
Kwa utofauti ni mkubwa sana kipindi kile na sasa hivi ufanyaji wa biashara.
Tofauti kubwa sana. Alafu tunaenda wakati mwingine tunakuwa na mazingira magumu kutokana na tawala. Kwa mfano kama tawala hii iliyopita ya awamu ya 5 ilitupa sisi wakati mgumu kwa sababu kulikuwa hakuna mpangilio wote wa kibiashara. Mtu sehemu yote akiamua anaweka tu biashara. Saa zingine mtu nyumbani kwake, barabarani, wapi wapi. Kwa hiyo watu hadi kufika huko ilikuwa ngumu. Afadhali sasa hivi kidogo kwa sababu kuna mpangilio wa kibiashara, watu wanatoka wanajua biashara nipate wapi. Kwa hiyo wanafika, tunaona kama hivyo unaona. Ingawa sikukuu zinakuwa kama hii sikukuu ya Christmas inapoteza sana mwelekeo kwa sasa hivi, karibia miaka 5 iliyopita, tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ilikuwa sikukuu kama hii uongo, wanunuzi wanakuwa wengi. Lakini sasa hivi baadhi ya sikukuu zinakuwa kama zinapotea.
Unahisi labda kwa nini? Kutokana tu labda na hali ngumu, mfumo tu labda wa kibiashara pengine.
Mabadiliko ya maisha na mfumo wa kibiashara kutokana na nini? Zamani kwanza vitu vilikuwa vyenyewe adimu, kwa hiyo ni lazima uvipate kwa watu wa mikononi. Sasa hivi vitu viko vingi na maduka ya jumla yako mengi. Kwa hiyo sisi huku tunafanya kama kazi tu vile vile. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa kwenda kwenye madaftari au nguo za shule hizi za mitumba kidogo ndo zinatusaidia, lakini za dukani hizi watu wanaenda wenyewe huko makao. Unaona mpaka sasa hivi madaftari watu hawajapanga. Ilikuwa zamani kipindi kama hichi watu wanauza madaftari, socks, lakini watu washagundua yanakopatikana wapi, kwa hiyo wanaenda huko huko. Kwa hiyo sisi hata tukiweka huko, kwa hiyo tunaenda na biashara zile ambazo tunajua hizi ni biashara ambazo zinatupa mvuto.
Sawa sawa. Pengine mwaka huu tunaokaribisha mwaka mpya, pengine unaonaje sasa katika mfumo wako wa biashara mzee wangu, biashara unahisi itakaa katika staili gani sasa ndani ya kufunga huu mwaka?
Katika kufungua mwaka mabadiliko ya biashara yanakuwepo, lakini kuwepo kwake kutokana na hali ya kiuchumi. Sasa kwa mfano uchumi ukishuka kama serikali ya awamu ya 5 ninavyokuambia ilishuka kidogo kiuchumi. Kwa hiyo hata mtu akija kununua suruali ananunua moja. Mimi nauza suruali kadeti zile pale za mitumba. Akija kununua mtu kajitahidi sana atanunua mbili, tatu. Lakini upande mwingine uchumi ukipanda, hata wewe mwenyewe mjomba unajua leo unaenda kufanya shopping, unanunua suruali 10, suruali 5. Yaani mpaka mtu anafika bandani pale anakosa rangi, anakwambia niwekee nyeusi, niwekee rangi hii, rangi hii, rangi hii, rangi hii. Rangi nyingine mbona hizo zinajirudia? Basi ndo mnafunga biashara hizo bei gani? Kwa hiyo hana taabu kutoa hela.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mzee wangu, na mimi nikutakie heri ya mwaka mpya na mafanikio.
Baadaye kazi njema jamani.
Asante sana, nashukuru. Huyo bwana ni mzee wangu, ni mfanyabiashara pia, namna ambavyo alikuwa akizungumza kuhusiana na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea ndani ya huu mwaka, lakini pia amekwambia kwamba mfumo wa kibiashara pia hujakaa vizuri, lakini tunaamini kabisa kwamba huu mwaka tunakwenda kufungua tena mabadiliko tena makubwa kabisa. Mimi nikusihi tu mtazamaji wa Tuty TV, wewe ni mwanafamilia, hivyo usisahau kuungana na sisi kusubscribe YouTube, lakini pia kucomment kwa chochote kile ambacho unastahili kuzungumza na sisi. Mimi naitwa Mzalendo na karibu uungane na mimi.